Masanja Television, we do gospel.
Kila point unayoielewa lazima utoe ushirikiano kwa kusema amen au makofi au umepatia mzee. Utakuwa umehamakia kiroho. Ukisema nimekusoma baba, utahamakia. Maana maandiko yanasema ninyi mmekuwa barua ya Kristo na watu wote wanawasoma. Sasa kuna uhuni hapo? Hapo umeshanisoma. Kwa intro hii tayari umeshajua huyu mzee akishusha vitu vitakuwa vya uhakika. Wacha nikwambie, kila mmoja wetu tulioko hapa tuna miito miwili au wito aina mbili. Wa kwanza sema ehe. Neno ehe kazi yake ni kumshawishi mnenaji alete pointi inayofuata. Na yule msikilizaji akishaelewa anaitikia bila kutamka neno, ni foko tu. Hapo kishaelewa. Haleluya. Mtu akishaokoka, point, ana wito wa aina mbili. Moja, ameitwa kuokoka na kujiunga na ufalme wa Mungu. Hapo mnaelewa. Ndio maana Yesu anasema tumehamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa pekee wa mwana wa Mungu. Sasa mmedaka maono, naona kisiki kimedaka moto. Ukishangia mada hivyo, lingine ni kushirikishe. Ukiona mkubwa amekosea usimsomee, mwambie huyo utamkwaza. Wewe shika kichwa sema haya, ataelewa kwamba ameshaharibu. Paulo anamuwaza Timotheo, moja ya mausia kama kijana, usiache kuichochea karama ulio nayo. Haleluya. Wito wa aina ya pili ni wito wa kumtumikia Mungu unaoambatana na karama au kipawa. Kila kijana ukishaokoka tayari umepokea wito wa kuokoka. Wito wa pili, kila kijana lazima awe na wito au karama ambayo Mungu anawekeza kwake kwa kuwekewa mikono na wazee. Mungu ni mwekezaji mkuu na hakuna sehemu anayowekeza ila katika maisha ya vijana. Haleluya! Wazee tumeachiwa kuota ndoto, lakini sio mzee GB. Siotaji ndoto. Kwa sababu hapo unaponiona kichwa mzee, mdomo kijana. Na ndani niko kijana kuliko maelezo. Kwa hivyo siwezi kukubaliana mimi wewe muota ndoto. Lazima na mimi nina maono ya kuwekeza kwa vijana. Masanja kunialika hapa, amejua huyu mzee wa viwango akisimama ataweka kitu ambacho vigezo na masharti ya kiroho yanafanyaje? Bila kuzingatia hivyo vigezo, hata ungepewa kipawa na karama namna gani, unaenda chini. Kama Masanja asingechochea karama hii, tusingekuwa naye kama mbeba maono. Hapa leo ni mbeba maono. Alitulia mbele ya wazee, akakubali kunyenyekea. Kigezo kingine, lazima uwe muombaji wewe mwenyewe. Ombea karama na kipawa ulicho nacho ili kipande juu. Kila kijana Lazima awe na vitu vipya. Haleluya. Kigezo kingine cha muhimu, usikubali mtu audharau ujana wako wakati Mungu anauthamini ujana wako. Usijinyanyapaa, usijidharau. Katika amri nyingi zile 10 za Biblia, 7 zimeandikwa usi, usi. Lakini kwa bahati mbaya wapo watu ni kama Mungu ameandika mstari akaandika usi, alafu kule akaandika makosa mbalimbali kama alivyofanya Yesu, akaandika andika. Wapo wanapata huduma wakiambiwa hili usi, alafu kule limeandikwa nini? Kama mzinzi ataambiwa usizi, usiibe. Sasa vijana wanatoka huko na kasi zao, wakifika pale unaangalia usi. Sasa nani ameandika? Asipomuona ana ameshaharibu huduma. Kama pameandikwa usi, tulia, ngojea amri nyingine. Paulo anamuasa Timotheo, mtu yeyote asi udharau ujana wako, na wewe usi malizia usidharau. Mimi mpaka niwe mhubiri wa viwango vya kimataifa, si kujidharau. Siku ya kwanza kuhubiri ilikuwa mwaka 78 pale Kinondoni TAG. Nikamata Biblia nikaambiwa hubiri. Nilikuwa nahubiria huku suruali inatikisika. Wewe mchezo kusimama mbele ya macho yote yanakuangalia na kusikiliza wewe na masikio, lakini si kujidharau. Haleluya! Unatakiwa uwe jasiri. Paulo anawaambia washirika, jamani, niombeeni na mimi nipate kuihubiri Injili kwa ujasiri. Kitakachosaidia vijana ni ujasiri. Ni ujasiri. Hebu nimalizie hivi. Maandiko yanasema, nawaandikia ninyi vijana maana mna nguvu. Nguvu za vijana. Nini maana ya nguvu? Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo na kufanikisha. Na kuna nguvu aina mbili: nguvu za kimwili na nguvu za kiroho. Zote mbili ni nguvu zenye kulenga kuleta maendeleo. Wapo wanaozitumia vibaya nguvu zao kwa matendo mabaya, matokeo yatokeayo ni ya vilio kwa matendo mabaya. Lakini nguvu hizo hizo hata kama hajaokoka, akizitumia vizuri atapata maendeleo hata ya kibiashara. Ni nguvu. Nije kwa kiroho. Bwana anajivunia vijana na kuwatangazia wana nguvu, lakini anathamini kwa habari ya nguvu za kiroho ziletazo maendeleo kanisani na kwa kazi ya Mungu. Nguvu za vijana zisipokaa kwenye mstari ulionyooka, wakihama zile nguvu zinakuwa kwa vilio vyao na hasara zao. Ndivyo nasikia amezaa mtoto hana baba. Uongo, hakuna mtoto asiye na baba. Lazima matendo yalitendeka. Hayo yaliyotendeka kikazaliwa kiumbe. Nimeshika mwana wanne, nimeshika. Nilioa mwaka 1980 tarehe 11 tarehe 30 mwezi wa 11 kwa ushirikiano mzuri Mchango tunasema tuijaze dunia, subutu. Hicho chumba tu hatuwezi kukijaza. Tulitoa mchango. Amen. Kwa hivyo hata kwa nguvu za Roho, usipoweka imani na matendo, imani imekufa. Nguvu ya imani ni matendo, na nguvu ya matendo ni imani. Pokea hilo. Haleluya. Namshukuru Mungu tangu mwaka 78 wenye kalkuleta wanajua nilianza kuhubiri lini. Wengine hapa huduma ya GB ni kubwa kuliko umri wao. Lakini hilo sio la kujivunia. Ninachojivunia, nilichochea imani na karama iliyoko ndani yangu na kipawa kilichoko ndani yangu. Matokeo yake, kipawa ni kama kitu cha thamani, kila kinapogeuka kinafanikiwa. Na kipawa ulicho nacho lazima kitafanikiwa.
Masanja Television, we do gospel.